Chadema wameliamsha. Chadema yaanza safari ya no reform no election. Dr. Slaa atambulishwa rasmi, aomba radhi, wadau washangaa. Lissu Heche warusha makombora CCM. 3465, hii ni idadi ya siku ambazo Dr. Slaa alikuwa amejiweka kando na chama hadi aliporudi jana. Ananukuliwa na gazeti la Mwananchi, anasema niombe msamaha na radhi kwa wanachama. Mfarakano uliotokea kwa sasa umeisha rasmi na kuja kuanza upya mapambano. Niko tayari kwa mabadiliko ambayo wengine hawayataki. Habari picha panaonekana mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kushoto akipeana mkono na Dr. Wilbrod Slaa ambaye ametangaza kurejea katika chama hicho katika uwanja wa Ruanda Nzovu jijini Mbeya jana. Dr. Slaa karudi Chadema. Makala muongo tumeshasoma. Uncle BK. Ndio.
Siku zote damu ya harakati, hata iweje, damu ya harakati itabaki kuwa damu ya harakati. Unajua kuna wakati unakubaliana katika kutokukubaliana ili maisha yaendelee, lakini harakati inabaki ndani ya damu. Sasa mimi sishangai kwa mzee Wilbrod Slaa kurudi Chadema kwa sababu inaonekana ni mwanaharakati, tena mwanaharakati halisi. Kwa hiyo kuna vitu vikitokea sio vitu vya kushangaza sana, ni namna gani tu ambavyo anaweza kuziendeleza harakati, na wengine wanaweza kushangaa kwa muda mrefu alikuwa amekaa benchi, lakini tukumbuke kwamba walikuwa balozi, hata tusaliti. Hapana, kuna wakati lazima mkubaliane katika kukubaliana ili maisha yaendelee. Kuna wakati usishindane na nguvu, unaungana nayo tu ile nguvu. Kwa hiyo utaona ni namna gani, lakini ukiangalia Chadema ni kwamba wamedhamiria katika hii no reform no election. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo wamejidhatiti na wamejipanga na kuanza kupita katika baadhi ya mikoa kuelimisha jamii ikiwemo wafuasi wa chama chao cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa kinachopaswa kufanya, nimeona magazeti mengi yamechora chora hizo habari sio na nini, lakini kimsingi ni kwamba wasibezwe. Mimi nabakia hapa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wasibezwe, wana hoja za msingi, wasikilizwe.
No.
Ikiwezekana kabla ya kwenda katika uchaguzi basi anayeweza kurekebishika arekebishike, ili tuweze kuondoa ili hombwe la sintofahamu na uchaguzi uwe wa huru na haki.
Msikilizaji unasemaje? Dr. Slaa karudi na hapa tumsikie alivyofunguka jana kilichomrudisha Chadema.
Sawa?
Dr. Slaa umerudi Chadema kufanya nini wewe? Eti Dr. Slaa.
Adhima, nimshukuru sana mwenyekiti wa chama pamoja na viongozi wake akiwemo naibu katibu mkuu hapa. Mimi naomba radhi kwa sababu kama kuna mkwaruzano, mkwaruzano ni wa watu wawili, na kama tumekwaruzana tukitaka kurudiana tunaomba msamaha. Mimi niombe msamaha hadharani, niwaombe ndugu zangu wa makao makuu ambao tulikuwa karibu, labda nimewakwaza mahali, lakini niwaombe wanachadema wote popote pale duniani, wakiwemo wanachadema wa Mbeya. Historia ya mkwaruzano ni historia, na historia huwa inaandikwa. Sitaki kuzungumzia leo kwa sababu ninajua kuna kazi maalum leo imetuleta hapa. Mimi nitoe shukrani na kuahidi ahadi za Chadema, majukumu ya Chadema, ikiwa pamoja na kupambania uhuru wa nchi yetu, ikiwa ni pamoja na no reform no election, yote nitaanza kupambania kuanzia dakika hii ya sasa, kuanzia kwenye jukwaa hili leo. Na labda hilo ndilo limenishawishi zaidi kurejea hapa. Nina hasira kwa sababu sasa ninajua CCM haitaki kuleta mabadiliko, hata kinyume na wosia wa baba wa taifa. Baba yangu nadhani Lissu anakumbuka kwa neno moja nimalizie hapa. Lissu, unajua, unafahamu wosia wa Mwalimu Nyerere wa tarehe 16 kama sikosei Agosti mwaka 1990. Moja ambayo Mwalimu amewaambia, anasema kwamba chama ambacho hakiwasikilizi watakikimbia. Na mimi nadhani leo tumekuja, moja ni kuwaonyesheni kwamba wana CCM hawawasikilizi wa Tanzania. Kilio cha katiba mpya ni cha toka miaka 30 hadi leo, hawataki kufanya.